Assalamu alaikum shehe.
Wa alaikum salam.
Bila shaka wewe ndiye mwalimu wa Samira pale madrasa.
Naam, ndio.
Ningependa kujua kwa nini usingemfundisha Samira umuhimu wa miti duniani? Pengine hii ingemsaidia, angemuelewesha baba yake, asingetumia vibaya viumbe aina ya miti.
Sijakuelewa, hebu nidadavulie kidogo ili tupate kuelewana.
Sawa. Ukisoma vitabu vya imani vinasema kwamba Mungu aliumba miti ili ipate kuwasaidia binadamu kwa sababu nao ni viumbe vyake. Pia alilifanya jua liweze kutoa mwanga ili limulike dunia, viumbe waone jinsi ya kutegemeana. Ukichunguza mti una uwezo wa kuleta moto. Bado haitoshi, mti huo huo ndiye unayembeba binadamu pindi akikata pumzi. Vile vile naomba na mimi niulize swali hapo kidogo. Hivi ni kipi sahihi kwa mujibu wa kitabu cha imani unachokitumia? Mtu kuishi kama Firauni duniani au mtu kufuata mienendo ya manabii waliotutangulia?
Kufuata mienendo ya manabii wetu waliotutangulia ni bora zaidi, kwa sababu wao ndio waliotuletea ilmu ya sisi kumtambua Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Sasa nenda kamwambie Baba Chuda kwamba hakuna hata nabii mmoja aliyevunja mti kwa ajili ya kuwapiga wafuasi wake, lakini makafiri ndiye waliyefanya kitendo hiko. Sasa kitendo cha Baba Chuda kuvunja fimbo na kwenda kumpiga Chuda, tafasiri yake ni kwamba amevaa tu joo la unabii, lakini ana matendo ya kikafiri.
Sawa, nimekuelewa sana, lakini kwa nini unapenda kuwakera watu kwa maneno yako machafu? Na inafikia watu wanakuogopa. Hivi wewe uone unaishusha CV yako ambayo tayari ulikuwa umeitengeneza kama wewe mwenyewe unavyodai?
Hili ni tatizo kweli kabisa na linahitaji ufumbuzi pia. Lakini ngoja nikwambie kitu. Alalai kimwili tutamwamsha, lakini alalai kifikra, majuto atakuwa ni sehemu ya rafiki yake. Vile vile lazima wajue hapa kwamba ni aheri ya ujinga wenye mafanikio kuliko ujanja wenye sifa tele.
Sawa, tuachane na hayo. Unataka nikawaambie nini huko Dar es Salaam nako kwenda?
Ehe. Hivi naomba niulize kitu hapa. Hivi kuzaa mtoto mwenye utashi wa kibinadamu, alafu mtoto yule akaanza kunyonya maziwa ya ng'ombe kwa sababu tu mama abaki kwenye ubora wake, hivi unavyofikiri huyu mtoto akikua anakuwa na akili ya nani?
Mimi sijui.
Hapo hakuna kutokujua. Kwa sababu kuzaa mtoto, kumweka mtoto tumboni miezi 9 kisha ukamzaa, badala yake ukamruhusu ng'ombe amnyonyeshe maziwa yake miaka 2. Kwa akili ya kawaida tunavyozani, yule mtoto akizaliwa hatakuwa na akili yako wewe uliomweka miezi 9, au mwili wake utashambuliwa na akili ya maziwa ya ng'ombe aliyonyonya miaka 2.
Ndugu yangu, una maswali magumu lakini yana maana kubwa sana. Huyu mtoto atakuwa na akili za ng'ombe.
Ewa. Sasa ukifika Dar es Salaam, nenda kawaambie na wale mastaa Wanaolinda maumbo yao kwa sababu ya watoto zao kuwapa ng'ombe wawanyonyeshe, kwamba watoto wale watakapokuwa watakuja kushindana na rais mwenye utashi wa kibinadamu.
Sasa wewe kwa nini huwe mwanasiasa? Kwa sababu maneno yako na mazungumzo yako yana ushawishi mkubwa sana kwa jamii.
Mimi siwezi kuwa mwanasiasa tena, siwezi kuwa mwanasiasa kabisa, na sitaki kuwa mwanasiasa kwa sababu ya uongo uliokithiri eneo hilo. Mimi unavyoniona hapa, mwanasiasa hata kama atathubutu kuniambia usiku mwema, ni lazima nihakikishe ni usiku kweli.
Kwani alikuwa anaumwa nini cha ghafla? Maana nasikia tu yuko hospitali kalazwa.
Inasemekana alikula vidonge ili ajiue.
Maskini we Chuda, kama namuona shoga yangu. Sasa kwa nini na yeye alitaka kujiua?
Juzi kaenda klabu na kina Sengela, ndo karudi kwao. Kaka jana kakasirika, kampiga ndo mpaka umauti.
Kumbe hata mimi nilikuwepo kwenye msafara mpaka Chuda akagombana na Ashura Kitobo kumgombania la Mabialo. Tena ugomvi huo ndio ulisababisha turudi mapema tu.
Ndo hivyo tena.
Haya, tangulia, mimi nakuja mwaya.
Wewe mwendawazimu wewe. Ishia huko huko. Umenielewa? Kama unataka kufa leo, sogea hapa uone.
Ngoja sikiza.
Nakwambia hivi, kama unataka kufa leo, sogea hapa.
Sikiza mzee.
Nimekwambia ukikanyaga uwanja ule unakuua mimi wewe.
Ngoja mzee mwenzangu, mzee Kuvila, kaa chini. Unajua yule ni kichaa. Sawa? Kama kichaa sija akakuharibia mipango yetu.
Mwambieni, mwambieni asisogee hapa.
Bwana Mabii, tafadhali ishia huko, maana mzazi wa marehemu hahitaji ufike uwanjani kwake.
Mwambieni asije hapa. Mwambieni asije hapa. Sasa kama yeye kichaa sogea hapa aone.
Lakini anachokifanya ni matumizi mabaya ya mamlaka, kwa sababu ninavyojua mimi, msiba humgusa kila mtu mwenye nyoyo ya huruma, na ndio maana hauna kadi, bali unakwenda ukiona turubai.
Wengine sio kichaa hawa.
Sawa, ni kweli, ila tunaomba tafadhali ishia huku, tumalize hili, hayo mengine tutakuja kujadiliana inshallah. Tafadhali sana.
Ya kufanya hapa tuangalie. Tunajadili masuala ya mazishi ya kijana wetu. Hakuna tena haja ya kuleta mambo ya vurugu, vurugu na vitu vingine. Punguza hasira rafiki yangu. Tukae tujadili.
Sijui majaribu gani haya.
Tukae tujadili.
Samira,
Tumbo shangazi inaniuma.
jitahidi hivi hivi cha moto litapoa. Kula mwanangu, kula, jitahidi hivi hivi wa moto mwanangu,
Siwezi shangazi. Shangazi siwezi, tumbo.
jitahidi hivyo hivyo, kula kidogo.
Tumbo shangazi. Tumbo shangazi. Basi shangazi, tumbo. Tumbo inaniuma shangazi.
Kula kidogo, kula kidogo mwanangu, kula, jitahidi, jitahidi litapoa. Basi pole
Shangazi basi, tumbo inaniuma mimi.
Samira, jitahidi.
Unajua mzee mwenzangu, naamini kabisa kwamba kuna mkono wa mtu, kwa sababu haiwezekani kila siku mimi tu.
Mzee mwenzangu, huko unakokwenda mbali, tena umekwenda mbali sana. Usipende kuitelekeza imani yako. Mpeleke mtoto hospitali, Mwenyezi Mungu anaweza akamsaidia.
Kwa hospitali hapana. Hospitali hapana. Yule nikimpeleka hospitali nitamkosa kama mwenzake, nitamkosa kabisa. Unajua huu ugonjwa wenyewe umekuja kimaajabu ajabu tu. Yaani umekuja kuja tu. Toka kipindi kile tumalize mazishi ya dada yake, Samira amekuwa mtu wa kulia tu muda wote. Mtu wa kuhuzunika tu, amekosa raha. Hata ile hamu ya kwenda madrasa sasa hivi Samira hana. Hana.
Nisikilize mzee mwenzangu, mipango ya Mwenyezi Mungu anapoipanga hakuna mwanadamu yote anaweza akaipangua. Kwa hiyo mimi ninachokusisitiza, mpeleke mtoto hospitali akachekiwe. Inawezekana likawa tatizo dogo tu likapatiwa ufumbuzi wa mara moja likaisha. Lakini jingine la kusisitiza, usifikie kufanya maamuzi yasiyostahili.
Nilikuwa napambana sana. Nilikuwa napambana sana sana sana. Huyu mwanangu Samira si akaiga tabia za dada yake. Na wakati mwingine nilikuwa mkali sana kwa Chuda, ili kusudi tu Samira ajue kwamba tabia zipi ambazo baba yake mimi sizipendi. Lakini sikuwa najua kama Chuda angekuwa na maamuzi ya kurithi.
Mbona sikuelewi? Unaposema maamuzi ya kurithi una maana gani?
Si unamkumbuka mama yake, marehemu mke wangu Sauda? Naye aliamua kujiua kwa sababu alinifumania na yule nani Kishandukole. Tokea pale mzee mwenzangu niliamua kabisa kwamba mimi sasa mambo ya zina basi. Walau basi nikae niilee familia yangu katika maadili mema. Lakini ninachokiona sasa ni mparanganyiko tu wa familia yangu.
Pole sana. Pole sana bwana Kofia. Pole ndugu yangu. Mimi nafikiri endelea kusimama vizuri, kuwa jasiri kwenye familia yako, ili uiongoze familia yako kama wewe mwenyewe ambao umepanga kuilea. Achana na mawazo mengine ambayo hayatakuletea faida yoyote.
Hauna furaha kabisa nabii wetu.
Sababu nimegundua kwamba mnajijenga kitabia, kisha tabia zinawajenga.
Kivipi yani?
Nina imani kabisa upo katika harakati za kutaka kuishi kama wasanii mnaowaona katika TV zenu huko majumbani. Na ndio maana hata uvaaji mmekopi kutoka kwao.
Ya, wao si kioo cha jamii. Sasa kwa nini tusiwaige? Ndio maana utasikia tunakwenda na wakati.
Pole sana. Lakini kumbuka kwamba malaika anayesema uongo huwa hana tofauti na shetani anayesema ukweli. Acheni kuishi kwa mazoea.
Mazoea? Kivipi?
Wananchi wengi wa nchi hii huwa wanapenda kula walichokizoea, sio chenye vitamini. Jambo hili limepelekea mpaka wasanii kuwa na upofu wa fikra. Nikushauri kitu, kama wakati utakuita usiitike, kwa sababu utakuwa hauna jipya. Vinginevyo utaacha tamaduni yako. Inatakiwa ujue kwamba hata chakula ni uchafu, na ndio maana ukimaliza kula unanawa.
Lakini kaka, mi sioni umuhimu wa kufikiria waganga, hali ya kuwa bado hatujampeleka hospitali ili kujua madaktari wanasemaje.
Hivi bado hunielewi? Eh? Unajua mimi ni mtu mkubwa. Sawa? Na nina akili mara mbili ya yule daktari ambaye amekwenda shuleni. Haiwezekani kila siku mimi nikitoa mgonjwa tu nyumbani kwangu mpeleka hospitali basi anakufa. Lazima niangalie upande wa pili.
Mi ningeshauri tungempeleka hospitali kwanza. Hayo mengine hayana mantiki katika hili.
Sasa unanilazimisha. Unataka unavyotaka wewe. Sasa nisikize vizuri. Ukitaka kumpeleka hospitali tafadhali zawa kwako mpeleke, sio kwangu mimi. Unanielewa vizuri? Haiwezekani mimi kila mara ni nafunga turubai tu hapa watu wajue kuna msiba nyumbani kwangu. Sitaki.
Samahani dada, nilikupo naomba fursa ya kuongea na wewe ili nikueleze yaliyo moyoni mwangu.
We kichaa vipi? Unaacha kufa kwa waliokuloga, unataka kufa kwa watu ambao hawana hatia.
Msikilize tu dada yangu, wala sio mkorofi huyu.
Mimi jina langu naitwa Nabii Mswahili. Bila shaka wewe ni ndugu na Samira ambaye sasa hivi hayuko sawa kiafya. Na hii yote imetokana na yule mzee mjinga ambaye alitumia kiboko kumwelimisha mtu aliyakuwa sio kazi ya miti hapa duniani. Nenda kamwambie na akome. Hatakiwi kumwelimisha mtu maadili mema aliyakuwa yeye amevaa matendo ya kikafiri.
Yule ndo nabii wetu bwana. Kwa uzito wa maneno yake unaweza ukadhani mzima, kumbe ndo majnuni kama unavyomuona vile.
Sasa alichoongea kamaanisha nini? Mbona sijamuelewa?
Ukiona muelewi basi ujue kumfuatilia, lakini kama ukimfuatilia barabara utamuelewa tu.
Nini Samira?
Naumia shangazi, nipeleke hospitali, nakufa mimi.
Basi pole mwanangu, basi nyamaza usilie. Pole, pole.
Nakufa shangazi, nisaidie.
Pole Samira, pole.
Mama, tumbo mimi jamani. Nisaidie shangazi.
Kwanza ni mjamzito, inaonekana alipata mshtuko akaangukia tumbo, jambo ambalo lilipelekea kupata maumivu makali ya tumbo.
Kwa hiyo mimba itakuwa imetoka au?
Hapana, mimba bado ipo, isipokuwa ana tatizo kubwa tumboni kwake. Naomba uchukue hii karatasi ukachukue dawa hapo, kisha nenda kamwekee kitandani kwake ili tukija tumpatie huduma.
Ana mimba? Haya, mimba mbona kwangu mageni? Na ulivyomuuliza amekwambia mimba ni ya nani?
Aliniambia Ustazi Mbaruku.
Ustaz Mbaruku. Ustaz Mbaruku. Huyu mumeo yupo? Mume wako yupo?
Ndio baba, ngoja nikuitie.
Toka. Hivi wewe ulikuwa unampeleka mwanangu kule ili ukafanya naye mapenzi ama ulikuwa unataka
Mama, jamani nisaidie mimi jamani. Jamani nimekumilana mume wangu mimi. Baba, jamani. Baruku mume wangu. Mzee Baruku mume wangu baba. Ona sasa. Alitaka kufanya ukatili, lakini leo amekatiliwa yeye.
Hakika asiyesikia daima kajitakia. Najua moyo wako tayari umeshapata jeraha la majuto, na hii inatokana kwamba pale Asila aliposhindwa kumshauri moyo asifanye maamuzi hayo. Kwenye hii dunia kuna baba mwenye nyumba na baba anayekuchunga, lakini hao wote wadogo tu mbele ya baba aliyekuumba.
Wewe ndio mwalimu wa darasa huru kwenye mji huu. Hivi huoni kuondoka kwako watu wa mji huu au mji huu utauacha katika hali tete?
Mlango hauwezi kuwa mlango mpaka ufungwe au ufunguliwe.